Liko mikononi mwa mwenyekiti wa Soma, limeandikwa kombe Toyota Cup, kombe la kwanza zuri, kombe zuri dogo dogo safi, limetengenezwa kule Afrika Kusini na Kaizerchiefs. Tumeenda kulibeba wananchi. Piga makofi kwa tumefungua msimu kama tulivyofunga. Tumefunga msimu kwa mataji na tumefungua msimu kwa kombe. Toyota Cup liko mkononi.
Hii inamaanisha nini? Kuna mengine zaidi yanakuja.
Na
Hii inamaanisha nini? Kuna mengine zaidi yanakuja. Hii inamaanisha nini? Kuna mengine zaidi yanakuja.
Insha Allah ndio dua la kila mshabiki na mpenzi wa Yanga Africa.
Asante sana
Hapa sawa. Basi msogee, msogee sasa, msogee.
Alikamwe tunakupenda sana.
Tena hapa hapa.
Alikamwe ishi miaka 100.
Hapo hapo tulieni.
Yaani wewe ishi miaka 100.
Haya, Ali, baada ya okay.
Wewe niulize swali kwanza.
Nakwambia hii ina maana gani? Anakuja ni dalili ya kufungua msimu kwa mataji, kufungua na taji. Hii ina maana anakuja mengine au ina maana gani kwa?
Ndio dua ya kila shabiki, mwanachama na mpenzi wa klabu yetu Young Africans. Tumalize msimu huu wa 24-25 kwa kishindo. Na kishindo kikubwa tunachokitafuta Yanga msimu huu unaokuja kuanza ni kishindo cha ubingwa wa Afrika. Ndio tunachokitafuta hicho. Turudi siku moja hapa uwanja wa ndege tupokelewe tukiwa na kombe la Afrika. Kwa hiyo kama msimu umeanza kwa kheri namna hii, tumeweza kurudi na kombe nyumbani.
Hapa. Kwa ile ambayo unaliona hapa, kuna nini cha kuambia wananchi?
Kwanza niwapongeze sana, jipigieni makofi wananchi. Niwapongeze sana washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Sasa hivi muda huu koroma huko, lakini wananchi wamefurika. Tuwaambia leo hakuna kulala, tunaondoka hapa mdogo mdogo. Tunaondoka hapa tunaelekea makao makuu kesho. Uzito wake hizi kama zile rasta za yule jamaa ukizinyoa zote. Ukimnyoa rasta yule akibaki na nywele kama zangu na uzito wa helikopta.
Pango na rasta.
Rasta tumeshawaambia shekhe, tarehe 4 tunakwenda kumtambulisha rasta kutoka Ulaya, Benjamin Mkapa.
Yule wa Ulaya
Hamuamini eh? Haamini ujue.
Amini.
Ile leo wananchi wameweza kujiandaa na rasta. Rasta, rasta, rasta. Toyota kamefika, tunaanza msafara sasa kuelekea makao makuu kulipeleka kombe hili nyumbani likaungane na makombe wenzake pale.
Kulikuwa kuna maneno mengi Ali Kamwe mara baada ya kufanya usajili wa Prince Mpumelelo Dube, na wengi wakisema kwamba si mtu ambaye ana uhakika wa kuwa mkamilifu kwa msimu mzima. Ameingia tu kwenye mechi ambazo wamecheza South Africa mabao mawili.
Yeah.
Una nini cha kuzungumza kuhusiana na Prince Dube Mpumelelo?
Hakuna mtu mwenye shaka na uwezo wa Prince Dube. Hakujawahi kutokea Mtanzania anayejua mpira akawa na shaka na uwezo wa Prince Dube. Shaka pekee ambayo watu walikuwa wanaizungumza ni majeruhi. Sasa majeruhi inakusanya fakta nyingi. Unakula nini? Unalala saa ngapi? Unalala kitanda gani? Vyote vinasababishia majeruhi hivyo. Kwa hiyo Prince Dube alipokuja huku anakula kwa wakati, anakula chakula kizuri, analala pazuri, ana marafiki wazuri, hata akiwa anakwenda kuota anaota makombe tu. Unapata wapi majeruhi? Wewe ungeumia kwa mfano. Ungekuwa Dube unacheza Yanga, ungeumia.
Kule alikuwa hali vizuri.
Nasemaje? Dube alipokuja shehe, ujue majeraha na vyakula vyake. Kuna chakula ukila unaweza kaumia tu mwenyewe bila kuelewa. Sasa huku Dube anakula, nisiwaambie kodi za ndani hizo.
Usiwape siri, Hiyo si za ndani.
Leta swali lingine kaka. Kama swali imeisha, tuondoke tuna makao makuu sisi. Tupeleke mwali wetu.
Baada ya hapa mnaondokaje kwenda makao makuu? Na pengine
Magari yetu yote yako hapa, tunakwenda kwenye magari yetu. Gari hilo hapo lipo nasubiri mashabiki, wachezaji dumbukia mule.
Kwenda makao makuu, mwenyekiti na gari yangu hapo, tunafika mpaka makao makuu, msondo unaamshwa pale. Tunakesha.
Haina kupoa hiyo.
Sisi tunakesha shehe, tunakulala sasa Kwa raha hizi usingizi unakuja.
Mpaka kesho. Haujakuja
Kwanza sasa hivi saa ngapi?
Na siku zote tushamaliza. Na siku tushamaliza saa 10 kasoro.
Saa 10.
Saa 10 au unalala saa ngapi? Unalala saa ngapi?
Hebu nichumu kidogo.
The end, we perform very, very good. I'm very happy with the three games we play.
Yeah.
The three games. The game Augsburg was good, was so early for us. Galaxy, we play with all the players, and this last game was very, very good. Was important for us, even for the Yanga brand, no, because play international game is very good, very good. At the beginning, I not convincing to do this pre-season because you have a lot of risk and you cannot work well like you can work here. But and after was very success the trip.
In first half, no Chama, no Pacome, Mudathir and other players. My question is, no doubt everyone know the quality of those players, but they coming in the second half. My question is, did this mean that you have a strong bench, or the demand of the match doesn't allow you to use them in the first half?
You know me, everybody knows me. It's depend the game, it's depend a lot of situation. Now Yanga have a very strong bench as well. Everybody can play. At the beginning I say, it's not the name who play, it's the player and the level. We have 27 players, they can play 27, but I need to choose 11. It's depend the opponent, it depend the momentum, it's a lot of things. But the most important is the team perform very well, very well. People can be surprised, but don't forget, us as a technical team, we are every day with the players. If we choose some players for a reason, for the work in the week. We cannot communicate why Susua was a problem, Musonda was a family problem, need to go to Zambia, come back. There are different situations with the people don't know, but we know. And small injuries, some players is not in the good level physically. We need to put all together in the same level. But the most important is the team. For me, is the team. No, no. Always I say something. We need to take the decision without emotions. No, the decision is for the benefit of the team.
That is nice.
And coach, okay, explain about Augsburg against Yanga Africans. The game Augsburg from Germany.
What happened? Eh?
Explain a game. Explain a game against
Your comment about the game against Augsburg.
Was good game. We are not in the good form. Was too early, I said, to play this game because the player is only 1 week training. Some player not even 1 week. But I'm more than satisfied because we did a good performance again one team of Bundesliga. If maybe if we play this weekend, we will perform much, much better. But in general, for us was a very good learning experience for the player and learn.
Mwamba wa Wageduni ambaye amekwisha wasili hapa msimu wa kwanza msimu huu pale nchini Afrika Kusini.
Chinja, where you park?